Tumepata fursa ya kutembelea studio bora na studio kubwa kabisa duniani, lakini kwa Ulaya ndio studio namba 1. Studio hii ya Bwana Mehmet ambayo ni maarufu sana kwa filamu za Ertugrul pamoja na filamu iliyotamba sana ya Osman. Na kwa kweli tumeweza kuona namna ambavyo mandhari ya mazingira ya namna ambavyo filamu zinatengenezwa zenye hadhi zile za filamu ya Osman, na tumepata bahati pia ya kukutana na waandaaji producers, lakini tumekutana pia na wachezaji, yani actors ambao wamekuwa wakitumika katika kutengeneza filamu hizi na kuzicheza. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi na wamekuwa tayari kufanya mashirikiano nasi, ambapo wenzetu serikali kupitia ubalozi wetu hapa nchini Uturuki tumekubaliana kuweza kuwa na makubaliano nao ya kuona ni namna gani tunaweza kuwatumia katika kutoa mafunzo kule kwetu, lakini pili kubadilishana uzoefu hasa kwenye eneo la teknolojia, na tatu kuona ni namna gani na sisi tunaweza kwenda kwenye hatua ya kuandaa mazingira ambapo wasanii wetu wa filamu watafaidika na yale mandhari ambayo wanayakusudia kuyapata. Tumekuwa na changamoto nyingi katika sekta zetu hizi, hasa sekta ya filamu, ambapo waandaaji wengi huhangaika sana kuhakikisha kwamba wamepata mandhari, kwa mfano kule hospitali au na maeneo mengine polisi, na wakati mwingine inaweza kuwa ni vigumu wao kufaidi maeneo haya. Lakini katika mambo ambayo tumejifunza ni kwamba kumbe tunaweza tukawa na kijiji cha filamu ambacho tukakitengeneza katika mandhari yasiyotumia gharama nyingi, lakini kila kitu kikawa pale. Kwa hiyo haya tumejifunza, na kwa kupitia mwandaji huyu ambaye ametupokea, mmiliki wa kampuni hii Bwana Mehmet, tunaamini kabisa kwamba huko tunakokwenda mbele tutakwenda kutekeleza makubaliano ambayo tutafanya baina yetu sisi na wao, kwanza wao kufika kwetu nchini, lakini eneo kubwa ambalo tumelifurahia ni wao kukubali kuwatumia baadhi ya watengeneza filamu wa kwetu, lakini pia kuwatumia baadhi ya wasanii wa kwetu ambao pengine wanaweza kutumika katika tamthilia zao. Kwa hiyo Watanzania pengine baada ya tour hii, baada ya ziara hii, watapata bahati ya kushiriki kwenye baadhi ya filamu zao, lakini pia hata wao wameridhia kuja kutumia mandhari ya kwetu ya Tanzania ambayo yanafanana na mandhari ya hapa nchini Uturuki. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeona ni vyema Watanzania wakayafahamu, na huku ndiko ambako tunatamani kuelekea. Mapinduzi katika sekta zetu yatategemea namna ambavyo tumeamua kujituma, lakini kutafuta fursa. Na sisi tunaamini kwamba changamoto kadhaa ambazo tumekuwa nazo, tunazitumia changamoto hizo kama fursa kwa kukutana na wale ambao pengine kiuwezo wametuzidi na waweze kutusaidia katika kubadilisha sekta zetu ili tuweze kupiga hatua kwa manufaa ya kizazi cha leo na kizazi cha kesho.